Nyakundi, huyo kijana wa kutoka hapa Kitutu Chache North.
Asante sana. Abantu ba minto mbiyamore. Mbiyamore naende. Onye tobwate endamwamu nkwani yango iga, nkwani yango iga, nkwani yango iga. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukaribisha hapa Kisii, nikuambia asante na asante sana kwa sababu ya kukuja hapa kwa sababu ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuhakikishia na nikuambia kwamba hawa watu wa Kisii kitu ambacho wanataka kwanza ni mambo ya maendeleo. Tumepanga maneno ya soko, umepanga maneno ya barabara, umepanga maneno ya mashule, umepanga maneno ya SHA, umepanga maneno ya Nyota, umepanga. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuhakikishie, you will have been vindicated as the leaders of Kisii. Hawa watu walikuwa wanatutusi kwa sababu tulikuwa tunakuja kuomba maendeleo. Maendeleo haya yote sasa yanaonekana. Kama ni barabara zetu zinaonekana, kama ni cancer center zinaonekana. Mheshimiwa Rais, we will continue supporting you for the sake of the people of Kisii because we know that is the right thing to do and that is what the people of Kisii want. Mheshimiwa Rais, ya pili, vile umepanga maneno yetu ya chama ya UDA, mimi kama treasurer wa chama ya UDA, chama kubwa kabisa katika taifa la Kenya, sisi tutashirikiana na wana ODM ambao wako hapa kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba ni vyema kuleta nchi hii pamoja kuliko kutenganisha nchi kwa masuala ya kimsingi, kwa masuala ya kikabila, kwa masuala ya mambo machafu. Sisi tutashirikiana na tutafanya kazi pamoja na wewe na viongozi wote, and I am sure in 2027, kwa sababu umepanga maneno ya maendeleo na maneno mengine yote, hii chama yetu ambayo tunashirikiana na broad based ya ODM, sisi tutashinda mapema saa 12, kwa sababu hawa watu hawana plan, hawana mpango, hawana form, hata hapa hawakuji kuongelesha wananchi. Sisi tutazidi kukuja hapa kuongea na wananchi na tutazidi kuwasaidia. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, tukitoka hapa, Mheshimiwa Rais, mimi nataka uongee na hawa watu wa soko. Kuna hii vibanda hapa, Mheshimiwa Rais, sioni kama inakaa vizuri. Wale watu wakuje wajengee hawa vibanda vizuri na warudi kwa hiyo vibanda mzuri ambaye inaonekana vyema. Sina mengi ya kusema, mimi nasema tushirikiane na tuzidi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Wangapi wanasema two time ya Mheshimiwa Rais? Mbalengala wote two time ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais.
Aya, bado tuko na viongozi wengi lakini masaa imekuwa adimu. Lakini hata na hivyo tuko na waziri wetu Mheshimiwa Ogamba Julius. Simpigie makofi jameni. Haya, wacha waziri.